عبده ورسوله. اللهم صل على Muhammad وآله كما صليت على إبراهيم وآله، وبارك على Muhammad وآله كما باركت على إبراهيم وآله إنك حميد مجيد. أما بعد، سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مصطلح الحديث cha Dr. Mahmud Tahan, Taisiru Mustalah alhadithi. Tuko ukurasa wangapi kwa kitabu kikubwa? 80, maana ni V iliyotupa kiuno juu ikaangusha mikono chini, ndio 80 eh? Tunaanzia wapi sharhu taarifi? Haya, sawa. Si kwenye vitabu vidogo watatufuata kwa mujibu wa namba zao eh? Naomba turudie kidogo 79 kwenye hiyo taarifu hapo chini kabisa, ukurasa 79 chini kabisa kwa kitabu kikubwa. Tunarudi kwenye ile taarifu tu aliposema taarifu hu an yarwi rawi amman qad sami'a minhu ma lam yasma' minhu min ghairi an yadhkura annahu sami'ahu minhu eh? Hiyo ndio definition, ndio taarifu, ndio utambulisho wa hadithi iliyokuwa mudallis eh? Tadlisu lisnadi, kwa sababu tadlisi ziko namna mbili, kuna tadlisu alisnadi na tadlisu ya matni au shuyukhi, tadlisu shuyukhi. Sasa akasema tadlisu alisnadi, asema taarifu utambulisho wake, an yarwi rawi, apokee mpokezi, amman qad sami'a minhu, kwa yule ambaye kasikia maneno kwake, ma lam yasma' minhu, lakini kitu ambacho hajakisikia kutoka kwa mtu huyo. Kwa watu wakadhani kwa kitu hicho kakisikia, kumbe hajakisikia kutoka kwa huyo mtu, ingawa kasikia mambo mbalimbali kutoka kwa mtu huyo, lakini hicho anachokisimulia yeye kuwa amekisikia hakukisikia kwa huyo mtu. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo inataka utulie sana, kwa sababu kama ikiwa kwa kawaida anasikia kwa huyo mtu mambo, halafu akaja akakwambia jambo ambalo hakulisikia kwa mtu huyo, kuja kujua kuwa hili hakulisikia, kazi yake inakuwa ngumu. Sisi kama mimi hapa nafundisha darasa hapa msikiti wa Mchangani. Sasa kuna mtu hapa atakuwa anakuja kuhudhuria darasa hii, ananisikia mimi, lakini kuna siku anaweza kuja kusema neno ambalo mimi hakunisikia nikilisema, lakini watu wanajua kuwa anakuja kwenye darasa hii, si watamwamini? Sasa kuja kujua kwamba jambo hili hukulisikia wewe, kazi yake inakuwa ngumu. Ndio tunasema hadithi hii ni hadithi iliyobabaishwa, iliyotapeliwa, maana ndani yake kama hujatulia huwezi kungamua mambo kama haya. Kama vile unamchomekea hivi maneno ambayo hakuyasema au kayasema lakini wewe hukuyasikia, na kwa hivyo pengine umeyasikia kwa mtu mwingine si mwaminifu, au kayafahamu sivyo. Kwa hivyo hadithi ya tadlisi ina matatizo kweli kweli. Ma lam yasma' minhu, lakini min ghairi an yadhkura annahu sami'ahu minhu, lakini hasemi kwamba akasikia kutoka kwake, asema shekhe wetu kasema hivi, ulimsikia. Haya, sharhu taarifi tuifafanue hiyo. Wa maana hadha taarifi, na maana utambulisho huu, anna tadlisa lisnadi, kwamba ubabaishaji katika mlolongo, an yarwi rawi, apokee mpokeaji, an sheikhin, kutoka kwa shekhe. Shekhe hapa manake ni yule mtu ambaye unapata kutoka kwake hadithi, ndio shekhe. Si lazima ikakufundisha vitu vyote au vitu vingi, na anaweza kuwa ni mdogo kuliko wewe kwa umri, lakini ile jambo kalisikia kabla yako, unalipokea, anaitwa shekhe katika fani ya hadithi. Si lazima iwe ana umri mkubwa, si lazima iwe kakufundisha. La msingi habari ile wewe unaipata kutoka kwake, basi anaitwa shekhe. An sheikhin, kutoka kwa shekhe, kad samia minhu, kasikia kutoka kwake baadhi la hadithi, baadhi ya hadithi, lakini hadha alhadith alladhi dallasahu, lakini hii hadithi ambayo kaibabaisha au kaitapeli, lam yasma'hu minhu, hakuisikia hadithi hiyo kutoka kwake. Wa inama sami'ahu min sheikhin akhar anhu, lakini kaisikia kutoka kwa mtu mwingine kutoka kwake, yani imempitia mtu mwingine alafu yeye kamfikia. Fayusqitu dhalika sheikh, anamdondosha yule shekhe wa pili aliyesikia kwake. Wayarwi anhu, na atapokea kutoka kwake, bilafdhin muhtamalin, kwa tamko linalowezekana, lisamai, la kusikia, wa ghairi, na kutokusikia, kaqala, kama vile amesema, au an, au kutoka kwa fulani, liyuhima, ili alete tuhuma, ghairahu, kwa mtu mwingine, annahu sami'ahu minhu, kwamba kamsikia, kaisikia kutoka kwake. Lakini la yusarihu, lakini hataji waziwazi, bi annahu sami'a minhu hadha alhaditha, kwamba kaisikia kwake hadithi hii. Fala yaqulu, basi hasemi sami'tu au hadathani, hatta la yasira kadhaban, ili asije akaonekana ni muongo, akawa muongo bidhalika, jambo hilo. Thumma kad yakunu alladhi yasqatahu wahidan au akthar, na kisha wale aliowaruka au aliowadondosha wanaweza kuwa ni mmoja au zaidi ya mmoja. Maanake yeye mwenyewe hakusikia kwa yule shekhe, na huyo mtu mwingine aliyesikia kwake pengine naye hakusikia, kasikia kwa mtu mwingine. Redio mbao, betri machuchu.
Linazunguka tu lile jambo, aliyelisema mtu mwingine, aliyelisikia mwingine, aliyekuja akasimulia kwa akalisikia mwingine. Atatoa mifano utaifahamu. Alfarqu bainahu wa baina al-irsali al-khafi, tofauti ya hadithi ya tadlisi na irsali al-khafi, kurusha kuliko kujificha. Qala Abu al-Hasan ibn al-Qattan, kasema mwanachuoni mmoja Abu al-Hasan ibn al-Qattan, baada dhikri li ta'rif as-sabiq, baada dhikrihi, baada ya kutaja utambulisho uliotangulia, asema wal farqu bainahu wa baina al-irsali, na tofauti baina yake na baina ya kurusha hadithi, huwa anna al-irsala, kwamba kurusha hadithi riwayatuhu amma lam yasma' minhu, yanakuwa mapokezi yake ni kwa mtu ambaye hakumsikia kabisa wala hakukutana naye. Wa idahu dhalika, na kuliweka wazi hilo, anna kulla min almudallisi walmursil, kila mmoja mbabaishaji yule tapeli na yule anayerusha hadithi, irsalan khafia, kurusha kuliko jificha, yarwi an shaykhin shay'an, anapokea kwa shekhe kitu fulani, lam yasma'hu minhu, hakukisikia kutoka kwake, bilafdhin, kwa tamko, yahtamilu, linawezekana samaa wa ghairahu, kusikia na kutokusikia. Lakini almudallisa, lakini mbabaishaji, kad sami'a min dhalika shaykha, man dhalika shaykh, amesikia kutoka kwa shekhe yule ahaditha, hadithi ghaira allati dallasa, sio zile alizozibabaisha. Ala hinin, pale ambapo anna almursila, yule aliyerusha hadithi irsalan khafiyan, kurusha kulikojificha, lam yasma' min dhalika shaykh abadan, hakusikia kutoka kwa shekhe huyo hata siku moja. Lal ahadith allati arsala, si hadithi alizozirusha, wala ghairaha, wala nyingine. Lakinahu asarahu au laqiyahu, lakini ameishi zama moja naye au amekutana naye. Kwa hivyo tadlisi inakuwa ni kwa mtu ambaye kweli umesoma kwake, lakini kile unachokisema hujakisoma kwake. Mursal hujasoma kabisa kwake, umemkuta tu, mmekutana au umeishi tu zama moja, lakini hukusoma kabisa kwake, ile ndio inakuwa mursal. Tadlisi inababaisha sana, kwa sababu inakuwa umesoma kwake, umesikia kwake, lakini lile unaolisema silo ulilosikia kwake wala ulilolisoma. Tuna mifano sisi huku, mtu anaweza kuwa akasoma kwa shekhe fulani fani nyingi, halafu akasoma kwa mtu mwingine fani ya uganga, ramli na nini, akasoma kwa mtu mwingine, halafu akiambiwa taja mashekhe wako, yule alomfundisha uganga hamtaji, ataja hao mashekhe maarufu tu alomsomesha fani mbali mbali. Sasa unajua ina maana uganga akasoma kwa mashekhe hawa, kumbe hakusoma kwa hawa uganga. Uganga kaenda akasoma kichochoroni kwa mtu mwingine, lakini hamtaji alomsomesha uganga, anataja hawa mashekhe alomsomesha fani mbali mbali. Sasa watu wanadhani kwa hawa mashekhe anawataja pia wamemfundisha uganga, kwa sababu anaona tabu kumtaja yule aliyemfundisha uganga, anamficha. Huo ni ubabaishaji. Tumefahamiana eh? Humo humo mitaani wa kila aina ubabaishaji wa namna hiyo. Mithaluhu, mfano wake, hebu tuone. Ma akhrajahu al-Hakim, kile alichokitoa al-Hakim bisanadihi, kwa mlolongo wake mwenyewe, ila Ali ibn Khashram, mpaka kufika kwa Ali ibn Khashram. Qala, akasema, qala lana Ibn Uyayna, ametuambia sisi Ibn Uyayna, ani Zuhri, kutoka kwa Zuhri. Faqila lahu, akaambiwa, sami'tahu min az-Zuhri, umeisikia hadithi hii kutoka kwa Zuhri? Faqala la, akasema la. Wala mimman sami'ahu min az-Zuhri, wala kutoka kwa mtu aliyesikia kutoka kwa Zuhri. Akasema hadathani Abdurrazzaq an Ma'mar an az-Zuhri, watu wawili anawataja, kanisimulia Abdurrazzaq, na Abdurrazzaq kasimuliwa na Ma'mari, naye kapata habari hii kutoka kwa Zuhri. Fa fi hadha al-mithali asqata Ibn Uyayna, katika mfano huu Ibn Uyayna alidondosha ithnaini, watu wawili, bainahu wa baina Zuhri, baina yake na baina nini Zuhri, kabla hajaulizwa. Pale aliposema, alipotoa qala lana Ibn Uyayna ani Zuhri, kutoka kwa Zuhri. Sasa akaulizwa, umemsikia huyu Zuhri? Akasema a. Je, umesikia kwa mtu aliyemsikia Zuhri? A. Mimi nimemsikia Abdurrazzaqi, na yeye anasema kamsikia Ma'mari, na Ma'mari ndo anayesema kamsikia Zuhri. Unaona? Kwa hivyo kama asingehojiwa huyu Ibn Uyayna, tungebabaika si tukafikiri Ibn Uyayna kamsikia Zuhri, kumbe hakumsikia Zuhri, kamsikia mtu, na huyo mtu naye kamsikia mtu mwingine, huyo mtu mwingine ndio alimsikia Zuhri. Sasa hiyo ndio tadlisi lisnadi, unadondosha watu halafu inayumkini kuonekana kama vile umesikia, kumbe hujasikia kwa yule mtu. Haya, hiyo ndio tadlisu, inaitwa tadlisu lisnadi. Tadlisu taswiya, kubabaishaji katika kusawazisha. Hadha nau'u min atadlisi, aina hii ya kubabaisha, huwa fil haqiqati, katika ukweli, nau'u min anwa'i tadlisi lisnadi, ni aina mojawapo ya kubabaisha katika milolongo. Taarifu, utambulisho wake, huwa riwayatu rawi, mapokezi ya mpokezi, an sheikhi, kutoka kwa shekhi wake, thumma isqatu rawin dhaifin, kisha kumdondosha mpokezi dhaifu, baina thiqataini, baina waaminifu wawili, laqiya ahaduhuma al-akhar, mmoja wao kakutana mwingine. Wa suratu dhalika, na picha jambo hilo, an yarwi rawi hadithan, apokee mpokezi hadithi, an sheikhin thiqa, Kutoka kwa mtu mwaminifu. Wadhalika thiqa, na mwaminifu yule yarwiyahu an dhaifin, aipokee kutoka kwa mtu dhaifu asiyekubalika, lakini huyu dhaifu aipate an thiqa, kutoka kwa mwaminifu. Kwa hivyo katikati pana mtu hakubaliki. Wayakunu thiqatani, na wao wale waaminifu wawili, kad laqiya ahaduhuma al-akhar, wamewahi kukutana wenyewe kwa wenyewe. Fayati almudallisu, basi anakuja mtapeli au mbabaishaji, alladhi samia alhaditha min athiqa alawwal, aliyosikia hadithi kwa mwaminifu wa mwanzo, fayusqitu, akamdondosha adhaifu yule dhaifu alladhi fi sanadi, aliyemo katika mlolongo. Wayajalu lisnada an shaykhihi thiqa, afanye mlolongo kutoka kwa shekhe wake mwaminifu, an thiqa thani, kwa yule mwaminifu wa pili, bilafdhin muhtamalin, kwa tamko linalowezekana. Fayusawi lisnada kullahu thiqatin, anaisawazisha ile isnadi mlolongo, wanaonekana wote ni waaminifu, yule mtu mbabaishaji pale katikati anamuondoa. Yani kwa mfano bidhaa imetengenezwa Japani, halafu kuna nyingine imetengenezwa Dar es Salaam pale kwa nembo zile zile za Japani, halafu unakuja kuiuza hapa, unasema si unaona hii Japani bwana. Kumbe watu wamechukua material ya Japani wamepeleka Dar es Salaam, wameifanyia maarifa pale, wameitengeneza, wameleta hapa. Wewe unawatangazia watu kwamba hii ni ya Japani. Ndiyo, kampuni ya Japani inatengeneza vitu hivi, lakini hichi kitu kimetengenezwa Dar es Salaam, hakijatengenezwa Japani. Kwa hivyo utuambie kimetengenezwa Dar es Salaam kwa nembo ya Japani au kwa muongozo wa Japani, lazima tujue, kwa sababu bidhaa iliyotengenezwa Japani thamani yake itakuwa ni tofauti na bidhaa iliyotengenezwa Dar es Salaam. Usitubabaishe. Sasa kwenye biashara nako yanafanyika mambo kama haya ya ubabaishaji, na kwenye hadithi nayo yanafanyika mambo kama haya ya ubabaishaji. Au kitabu kimechapishwa Dubai, halafu kimeletwa hapa, kimepelekwa kwenye kiwanda, kimefanywa photocopy, lakini kimepigwa cover nzuri, halafu mambo hichi kitabu kinatoka Dubai. Ndio kinatoka Dubai, lakini hiki unaoniuzia kimechapishwa hapa kwa kuiga kinavyofanywa kule Dubai. Kwa hivyo hapa usibabaishe. Na hadithi nazo zinakwenda hivyo hivyo, watu wanababaisha. Kwenye biashara panafanyika ubabaishaji, kwenye mambo mengi yanafanyika ubabaishaji. Yaani mtu anaweza kuwa kasoma kwenye tawi la chuo kikuu, halafu anapojitangaza hatangazi lile tawi la chuo kikuu, anatangaza kile chuo kikuu kilichotoa ile nembo au shahada yenyewe, lakini umesoma kwenye tawi. Tumefahamiana vizuri hapo? Chuo kikuu kinaweza kuwa kina matawi yake nchi mbalimbali. Wewe unakitaja kile chuo. Sasa Oxford, hii ni Oxford. Kumbe ni tawi la Oxford iliyoko Uganda. Lazima utuambie umesoma kwenye tawi la Oxford iliyoko Uganda, kama ikiwa ni hivyo. Au ubabaishaji wa namna hiyo upo mwingi sana eh? Haya, kwa hivyo na kwenye mambo ya hadithi tunakutana. Wa hadha naw'u min at-tadlis sharru anwa'i tadlis, na aina hii ya ubabaishaji ni mbaya kuliko zote katika aina za ubabaishaji. Lianna thiqata al-awwal, kwa sababu mwaminifu wa mwanzo kad la yakunu ma'rufan bitadlis, anaweza kuwa hajulikani kwa kubabaisha babaisha. Wa yajiduhu alwaqif, na atamkuta mwenye kufanya utafiti au kugundua ala sanadi juu mlolongo kadhalika juu ya jambo hilo, baada taswiyati, baada ya kusawazisha. Kad rawahu an thiqa akhar, kaipokea kwa mwaminifu mwingine, fayahkumu lahu bisiha, akahukumu kwamba ni sahihi. Wa fihi ghururun shadid, ndani yake kuna hadaa kubwa sana, kwa sababu inawezekana yule dhaifu pale kachezea mchezo pale, kafanya kitu pale. Kwa hivyo wewe sasa unamwamini huyu wa kwanza, unamwamini na yule wa mwisho, kumbe hapa katikati pana mtu dhaifu kaharibu mambo. Hatari kweli kweli. Asharu man kana yafaluhu, mashuhuri aliyokuwa akifanya ubabaishaji huu, kuna mmoja anaitwa Baqiya ibn al-Walid, jina lake Baqiya, jina la mtu hilo, Baqiya ibn al-Walid, Baqiya ndio jina lake. Qala Abu Mushir, kasema mtaalamu mmoja anaitwa Abu Mushir, ahadithu Baqiya laysat naqiya fakun minha ala taqiya. Ahadithu Baqiya, hadithi zinazotoka kwa huyu bwana Baqiya, laysat naqiya, sio safi. Naqiya safi, hadithi za Baqiya sio safi. Ahadithu Baqiya laysat naqiya, si safi. Fakun minha ala taqiya, kuwa nazo kwa tahadhari. Taqiya ni tahadhari. Katengeneza sentence limekuwa lina maneno ya kufanana fanana eh? Ahadithu Baqiya laysat binaqiya, laysat naqiya fakun minha ala taqiya. Hadithi za Baqiya sio safi, kuwa nazo kwa tahadhari. Mwingine ni Al-Walid bin Muslim, kajulikana hivyo katika historia. Mithal tena hii anakupa reference namba 1 hapo, kuna kitabu kinaitwa Mizanul I'tidali juzuu ya kwanza ukurasa wa 332, utayapata maelezo. Al-Walid bin Muslim, mithalu mfano wake marahu Ibn Abi Hatim Alichokipokea bwana Ibn Abi Hatim fil Ilali, katika kitabu kinaitwa Madosari. Qala, akasema sami'tu abi, nimemsikia babangu. Wa dhakara alhadith alladhi rawahu Ishaq, akaitaja hadithi aliyopokea Ishaq bin Rahawayhi, Ishaq bin Rahawayhi an Baqiya, kutoka kwa Baqiya. Hadathani Abu Wahb al-Asadi, kanisimulia bwana Abu Wahb al-Asadi an Nafi' an Ibn Umar. Na tumesema huyu Nafi' alikuwa mwanafunzi wa Ibn Umar, na asili yake alikuwa mtumwa, akamnunua akamwacha huru akamfundisha. An Ibn Umar hadith, akasema hadithi inasema hivi: la tahmadu islam almar'i hatta ta'rifu uqdata ra'yihi. Hii hadithi ni nzuri, lakini mlolongo wake ndio wenye matatizo. Hadithi inasema la tahmadu islam almar'i, msishangilie kuslimu kwa mtu yoyote, hatta taarifu uqdata ra'yihi, mpaka mjue fundo la mawazo yake. Uqda min sharri nafathati fil uqad, uqda fundo, mlijue fundo la rai yake, yani mjue mawazo yake hasa ni nini, anakusudia nini, kaingia kwenye Uislamu kwa ajili ya kuvuruga, kaukubali, kafanyaje? Hii sisi Waislamu sasa hivi tuna tabu kweli. Wako watu wanaingia kwenye Uislamu alafu wanakuja wanatuvuruga vuruga, na hasa kama ana uwezo wa kushambulia dini nyingine, sisi tunakuwa kama vile tunafanya ushabiki wa vyama vya siasa. Kahama chama kile kaja huku tena anaanza kupewa majukwaa tu, anapiga makelele tu. Na nyinyi mmeyaona hata katika siasa zetu za Kiafrika tunachekesha kweli wakati mwingine. Jitu linahama huko lishafukuzwa, linakwenda huko linapokewa kwa shangwe na maandamano, linafanya mikutano na nini, halafu linabwagwa, linarudi tena kule kule lilikofukuzwa. Watu wanaona haya. Yaani anatuyumbisha tu, anachezea akili za watu. Ndio siasa za Kiafrika zinachekesha kwa kweli. Watu wazungu hawakubali upuuzi upuuzi tu, kwa mtu afanye tu hivi ageuze tu kama tanga la jahazi, hata siku moja. Sisi ndio tunafanya. Na dini ndio hivyo tunaifanya. Jitu linahama dini, likifika huko anaitwa shekhe. Kule alikuwa padre, kahamia kwenye Uislamu akaanza kupewa tu kuzungumza msikitini, tayari anaitwa shekhe. Hii huo shekhe kaupata lini? Kwa kuhamia dini hii tu kesha kuwa shekhe. Mbona wanaotoka huku kwenda kule hawaitwi mapadre kwa siku moja? Anaambiwa mpaka akae kwenye chuo, apite kwenye chuo, afanyeje, ajaribiwe. Sisi hatuna vigezo, tunapokea mtu tayari keshabeba kilemba kikubwa cha kufunika ngamia, basi tayari naye ni shekhe. Sisi ndio mashaka yetu. Anaweza kutokea mtu tu mlala hoi tu mitaani akaanza kusema sema hivi, anashambulia shambulia makundi, anavaa kanzu na kofia, tayari naye ni ustazi shekhe, utaona masidi yake tayari anatoka. Hii utashangaa mwenye elimu yake katoka kasoma wapi, haijulikani, haeleweki. Tukisema inaonekana kama tunawafanyia choyo baadhi ya watu, hatuchukii baadhi ya watu, lakini lazima tuwe na nidhamu, tuwe na utaratibu wa kuwapima wanazuoni wetu, wana uwezo wa kiasi gani, tunawapa fursa vipi. Sio kichwa cha mwendawazimu kila anayetaka kujifunza kunyoa aje na wembe wake. Haya. Kwa hivyo akasema la tahmadu islam almar'i, msishangilie, msifurahie au msiushukuru Uislamu wa mtu. Lakini na tafsiri mimi, msishangilie kusilimu mtu yoyote, hata taarifu uqdata rai, mpaka mjue fundo la rai yake, kiini, kitovu cha mawazo yake, anataka nini huyu, mawazo yake hasa nini, kaukubali Uislamu au kaja kafuata mwanamke mzuri huku. Wako wanaosilimu kwa ajili ya kuoa tu, wako wengine wanasilimu kwa ajili ya sadaka tu, wako wengine kule keshafanya ubadhirifu huko kwao kafukuzwa, anataka kukimbilia huko aanze kujisafisha. Hatusemi tusipokee watu katika dini, lakini tutizame. Sasa hayo hadithi nzuri sana, ingawa mlolongo wake una maneno, lakini ukichunguza hadithi hii maudhui yake inatuweka pahala pa kutahadhari. Qala abi, kasema bangu, hadha alhadithi lahu amrun, hadithi hii ina jambo, qalla man yafahamuhu, wamekuwa wachache wanaolifahamu jambo hilo. Qalla bimaana qalil, wamekuwa kidogo wanaolifahamu. Rawa hadha alhaditha, kaipokea hadithi hii Ubaidullah ibn Amr an Ishaq ibn Abi Farwa an Nafi' an Ibn Umar an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Wa Ubaidullah thiqa. Ibn Amr kunyatuhu Abu Wahb wa huwa asadiyun fakannahu Baqiyah wa nasabahu ila Bani Asad kay la yuftana lahu hatta idha taraka Ishaq ibn Abi Farwa la yuhtada lahu. Kwanza tusome na maneno yaliyokaa chini ya mistari tutaweza kuelewa. Qala abi, kasema bangu, hadha alhadithu, hadithi hii lahu amrun qalla man yafhamu, Ina jambo wamekuwa kidogo wanaolifahamu jambo hilo. Rawa hadha alhadithi, kaipokea hadithi hii, imeandikwa thiqa baada ya kupigwa mstari. Huyu ni mtu mwaminifu. Kaipokea an Ishaqa, kutoka kwa Ishaqa bin Abi Farwa, kapigwa mstari chini, dhaifu. Umeona, huyu si mtu anayeaminika katika fani ya hadithi. An Nafi, yeye kaipokea kwa Nafi, ikapigwa mstari chini, thiqa, mwaminifu. Kwa hiyo katikati hapa kutoka kwa Ubaidullah bin Amri kuja kwa Nafi kuja kwa Ibn Umar, kuna mtu dhaifu hapa katikati ambaye ni Ishaq bin Abi Farwa. Ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallam. Wa Ubaidullah thiqa, na Ubaidullah ni thiqa, Ibn Amr ni Ubaidullah bin Amri huyu. Kunniyatuhu, fumbo lake, yani anaitwa kwa njia ya fumbo Abu Wahab. Abu Wahab. Waarabu unajua, hasa Waarabu wa maeneo ya kule Saudi Arabia na kwingineko, ukishapata mtoto wa kiume mara nyingi tena jina lako mitaani linakufa, unatajwa kwa jina la yule mwanao. Hata jamaa zetu wa bara wengi wana tabia hiyo, unaitwa baba fulani, baba fulani. Muhammad, wewe ni baba nani akhi? Baba Omari, eh? Unaona kazi. Kwa hivyo ukija kule kijijini au pale mtaani mtu akiuliza Baba Omari ndio rahisi kujulikana. Unaona? Wanaita namna. Mimi nimekaa maeneo fulani Tanzania bara, lazima unitaje kwa jina la mwanangu. Kama kule Tabata useme Baba Sulemani, yule mwanangu alikuwa anakuja hapa Sulemani, nimempata kule Tabata kwa halali. Sije mkafikiri nini. Halalan tayyiba, si kwa njia za magube magube. Sasa kule ukisema Salum nini hamjui. Sasa yule Baba Sulemani, yule Mpemba, ustazi, Baba Sulemani anakaa pale, Baba Sulemani inaitwa hivyo. Fika. Yule mzee wa Kipemba, ustazi wa Kipemba, Baba Sulemani. Sasa ukienda ukitaja majina yangu unaweza watachelewa sana kunijua kwa sababu wamezoea sana Mama Sulemani, Baba Sulemani, mama fulani, baba fulani, na sehemu kubwa ya Waarabu wako hivyo katika maeneo yao. Ukishapata mtoto tena unaitwa hivyo. Kwa hivyo ndio maana anaitwa Abu Wahab, Baba Wahab, Wa huwa Asadiyun, naye kabila yake ni Kisimba. Asad, Asad ni simba. Kabila yake ni Asadiyu, Bani Asad. Fakanahu Baqiya akamfumbia jina lake, wanasabahu ila Bani Asad, akamnasibisha kwa Bani Asad, kaila yuftana lahu, ili asigundulike. Hakumtaja kwa jina lake la moja kwa moja. Hatta idha taraka Ishaqa, kwa sababu atakapomwacha Ishaqa bin Abi Farwa la yutada lahu, asigundulike. Ndio alichokifanya. Hatari. Kwa hivyo ina maana kamuondoa yule mtu dhaifu katikati, kamuunganisha Abu Ubaidullah bin Amri, akamuunganisha moja kwa moja na Nafi an Ibn Umar. Hakutaka kumtaja yule mtu wa katikati ambaye ni dhaifu. Hiyo ndio moja katika namna za ubabaishaji. Unamruka mtu dhaifu katikati, unataja waaminifu wawili, yule unamuondoa. Tadlisu shuyukhi, ubabaishaji wa mashekhe. Mashekhe hapa manake wale ambao unapokea kutoka kwao. Taarifu huwa an yarwi rawi an shaykhin hadithan, apokee hadithi kutoka kwa shekhe, sami'ahu minhu, kaisikia kwake, fayusamiahu, akamtaja, au yakniahu, akamtaja kwa fumbo, kwa abu fulani au ummu fulani kama ni mwanamke, au yansibahu, au akamnasibisha na kabila lake, al-asadi wa kabila gani, au yasifahu, au akamwelezea kwa maelezo, bima la yu'rafu bi, kwa mambo ambayo hajulikani sana, kaila yu'rafa, ili asijulikane. Kama mimi mtu yule shekhe wa Zanzibar mwenye pengo, basi aseme hivyo tu. Kwa kuwa mimi ndo katika mashekhe wenye pengo peke yangu naona hapa Zanzibar ni mimi. Yule shekhe mwenye pengo au yule shekhe anayechekesha chekesha sana, basi unaona, badala ya kutaja kwa jina na nini, aache yote jina, kabila, si nini, aingie kutaja zile sifa na maelezo. Kubabaisha nao ni ubabaishaji. Mtaje mtu kwa majina yake exactly apate kutambulika kwa vitambulisho vyake, nao ni ubabaishaji. Lakini kama ulishamtaja kwa jina tena ukaongezea sifa, si tatizo. Mithalu, mfano wake nini? Kaulu Abi Bakr, kauli Abi Bakr bin Mujahidi, ahadu aimmati alqura, mmoja katika maimamu wa visomo, wasomaji wa Qur'an. Hii Qur'ani ina watu maalum walibobea katika kusoma Qur'ani, vile viraa vyao vile. Kuna visomo namna 17 vimepasishwa, vitatu havijapasishwa. Huwezi kusalishia vile vitatu, hawajakubali wanazuoni kwamba ukisalisha au ukisoma penye hadhara viko vitatu wamevikataa, lakini hivi 7 wamekubali, kama kiraa cha Imala hicho, wadhuhi walaili idha saji, na vinginevyo hivyo wamekubali. Haya, kwa hivyo huyu ni mmoja katika maimamu wa visomo vya Qur'an. Kasema hadathana Abdullah bin Abi Abdullah, Yuridu, anakusudia bihi, kwa kusema hivyo, Abubakar bin Abi Daud As-Sijistani. Sasa angemtaja kwa jina la Abubakar bin Abi Daud As-Sijistani ingejulikana kuliko kumtaja Abdullah bin Abi Abdillah. Kambabaisha kwa kumtaja majina ambayo si maarufu wala hajulikani. Tumefahamiana eh? Wako watu ukiwataja kwa majina maarufu wanajulikana, na ukiwataja kwa majina yao halisi wanakuwa hawajulikani. Na kwa ni kubabaisha huko. Zote hizo ni aina za ubabaishaji. Hukmu tadlisi, hukmu ya kufanya ubabaishaji. Ama tadlisu lisnadi, ama kubabaisha kwenye mlolongo, fa makruhun jiddan, kunachukiza sana, hakupendezi hata kidogo. Dhammahu aktharu ulamai, wamekuponda wanawazuoni wengi sana. Wakana Shu'ba, na alikuwa Shu'ba katika matabina huyu, min ashaddihim dhamman lahu, ni katika waliozidi mno kuponda ubabaishaji huu. Faqala fihi aqwalan, akasema kuhusu jambo hili kauli kadha wa kadha, minha ikiwemo atadlisu akhul kadhibi. Shu'ba anasema ubabaishaji ni ndugu wa uongo. Ukishakuwa unababaisha babaisha mambo, we na muongo ni ndugu. Ule ubabaishaji na ule uongo ni vitu viko karibu karibu sana. Wa amma tadlisu taswiya, ama ubabaishaji katika kusawazisha, fahuwa ashaddu karahata minhu, umezidi kuchukiwa kuliko ule wa mwanzo. Hatta qala al-Iraqi, mpaka akasema al-Iraqi, innahu qadihun fi man ta'ammada fi'lahu, hakika huu unatia dosari. Qadihun, unatia dosari, fi man, kwa yule ambaye ta'ammada fi'lahu, kakusudia kufanya. Akiufanya kwa makusudi, basi huyu naye atakuwa hafai kupokewa hadithi zake. Ikitokea tu hakufanya kwa makusudi, kwa bahati mbaya anaweza akasameheka, lakini akifanya kwa makusudi itakuwa tayari huyo ni mbabaishaji naye vile vile. Wa ama tadisu shuyukhi, ama kubabaisha mashekhe, fakarahatu akhafu, karaha yake ni nyepesi kidogo, min tadlisi lisnadi, kuliko kubabaisha milolongo. Lianna almudallisa, kwa sababu mbabaishaji lam yusqit ahadan, hajamdondosha yote, kabadilisha majina tu, kamtaja huyu kwa jina hili badala jina lile, hakamfunika tu, hakumweka kwenye umaarufu wake. Kwa hivyo kidogo ina nafuu kidogo kuliko nyingine. Wa inama alkarahatu bisababi tadyi'i almarwi anhu, na ukaraha huko kwa ajili ya kupoteza kile kilichopokewa kutoka kwake. Wa tawiru, na kutia ugumu, tariqa maarifati, tawiru kutia ugumu, tariqa njia, maarifatihi ya kumjua, ala sami, kwa mwenye kusikiliza. Kwa hiyo kwa msikiaji atakuwa hamjui huyu anakusudiwa nani, unamtilia ugumu. Watakhtalifu alhalu, na inatofautiana hali fi karahati, katika ukaraha wake, bihasabi algharadhi, kwa mujibu wa lengo, alhamili alayhi, lililopelekea. Kwa nini anambabaisha? Kwa nini anabadilisha badilisha majina? Ana malengo gani? Akiwa na malengo ya kufahamisha watu si jambo baya, akiwa na malengo ya kumficha zisionekane dosari zake, hilo litakuwa jambo baya zaidi. Lakini kidogo ina nafuu hii ya mwisho. Alaghradu alhamilatu ala tadlisi, malengo yanayopelekea kufanya ubabaishaji. Kwa nini watu hufanya ubabaishaji huu? Anajibu swali. Alaghradu, malengo, alhamilatu, yanayopelekea ala tadlisi shuyukhi, ubabaishaji wa mashekhe, arbaa, unakuwa ni namna nne. Wahia nayo dhaafu sheikhi au kaunihi ghaira thiqa, kwanza udhaifu wa yule mpokezi, yule mtu anayepokewa kwake huyo shekhe, au si mwaminifu. Kwa hivyo unajaribu kubabaisha babaisha, unambadilisha jina ili watu wasimjue, wasijue zile kasoro zake na dosari zake. Inaweza kwa sababu ni hiyo. Ya pili, taakhuru wafati, kuchelewa kufariki, bihaithu sharaka fi samai minhu, kwa namna ambayo ameshirikiana naye katika kusikia kutoka kwake, jamaatun dunahu, watu wengine chini yake. Mtu kweli akiishi umri mrefu inaweza kutokea ubabaishaji ndani yake. Ngoja nikupe mfano. Tunayo sisi mifano ya vyuo hivi vya Qur'ani, madrasa. Unaweza wewe ukapelekwa madrasa kwenda kusoma Qur'ani, ukamkuta mwalimu anayesomesha madrasa hiyo alimsomesha mama yako. Yule mama yako aliyokuzaa amesoma chuo hicho, na huyo mwalimu amemsomesha mama yako wakati mwalimu akiwa kijana na mama yako akiwa bado mdogo. Halafu mama yako amekuwa mtu mzima, ameolewa, amezaa, halafu yeye anakupeleka wewe tena kwenye chuo hicho cha Qur'ani ukasoma alikosoma yeye, kama ni pale kijijini. Na bado yule mzee japo ndo kishachoka choka, lakini bado anafundisha. Inakuwa wewe na mama yako mmesomeshwa Qur'ani na mwalimu mmoja. Tumefahamiana? Hasa akiishi umri mrefu sana na ikiwa anajiweza, anajimudu. Sasa inawezekana siku unasimulia habari za yule mwalimu wako ambazo umezisikia kutoka kwa mama yako, lakini unapozisimulia watu wakafikiri wewe ndio uliozisikia kutoka kwa yule mwalimu, kwa sababu ulisoma pale pale. Lakini kumbe wakati anayasema hayo ni wakati ule wa mama yako anasoma, sio wakati wako wewe. Lakini kwa sababu yule mzee kachelewa kufa, anaendelea kufundisha watu, ukisimulia utafikiri labda ulikuwepo na wewe wakati huo, kumbe ukuwepo. Tunayo mifano mingine huko kwetu sisi Zanzibar, wauza kahawa.
Hawa wauza kahawa, kuna sehemu maalum wanauza kahawa. Anauza kahawa mtu miaka 30 yuko pale anauza kahawa. Kila siku yuko pale anauza kahawa. Baba yako alikuwa anakwenda kunywa kahawa hapo, akakuchukua na wewe ukaenda ukanywa kahawa hapo, na wewe utachukua nao utakwenda kunywa kahawa hapo, na nyote mtamkuta muuza kahawa huyo. Mimi amenikuta walikuwepo, kuna maeneo hasa hapa yanajulikana haikosekani kahawa Zanzibar hapa masaa 24 ukienda sehemu hiyo kahawa ipo, labda iwe Ramadhani tu. Na miaka na miaka. Eneo moja pale Empire katikati pale. Mnakumbuka pale Empire palikuwa pana kahawa fulani haikosekani miaka yote, ukienda utaipata kahawa masaa yote. Sasa tangu mzee alikuwa anakwenda kunywa kahawa pale, mpaka ananichukua na mimi nakwenda kunywa kahawa pale, mpaka namchukua mwanangu tunakwenda kunywa kahawa pale. Sasa kila mmoja anaweza kusimulia habari za yule mzee anayeuza kahawa pale. Lakini kuna mengine kayakuta baba yako, kuna mengine umeyakuta wewe. Tumefahamiana? Hasa mtu akiendelea kufanya kazi kwa muda mrefu au jambo kwa muda mrefu, hapo hapo vizazi na vizazi vinamkuta, unaweza kutokea ubabaishaji wa kwamba jambo alilizungumza katika miaka 30 iliyopita, wewe unalifanya kama na wewe ulilisikia, kumbe ulikuwa hupo katika eneo hilo. Ndio sababu yake moja hii tunaisema ya watu kuchelewa. Hata hizi kazi za ualimu wa skuli ni hivyo hivyo, zinakuwa wakati mwingine mwalimu anafundisha miaka mingi mpaka anafundisha kwa mkataba tena. Sasa mimi nimefundishwa Kiingereza na mwalimu fulani na mimi nimefundishwa na huyo huyo, lakini mkitizama nyinyi umri wenu tofauti. Tunaye mwalimu mmoja pale, si ndio sasa hivi mwaka huu amemaliza naye mkataba pale Raudha Academy Fuoni, anakwenda miaka 70 bado anafundisha Kiingereza. Umri wake yuko kwenye miaka 70 na bado anafundisha Kiingereza. Sasa huyo unafikiri mimi ningekuwa nasoma ndo wakati wangu singekanifundisha na mimi? Sasa hivi sina wanangu wanawafundisha huyo huyo, kwa sababu muda mrefu ameshastaafu, anafanya kazi kwa mkataba. Kwa hivyo wakati mwingine inatokea mtu akifanya jambo moja kwa muda mrefu, yanatokea mambo kama haya. Kwa hivyo kunatokea ubabaishaji katika kuelezea, lazima watu watulie. Ndio hiyo anajieleza. Ya pili, ya tatu, dhaafu asigharu sinni, udogo wa umri wake, bihaithu yakunu asghara min arrawi anhu, pale ambapo anakuwa mdogo kuliko mpokeaji kutoka kwake. Nayo wakati mwingine inaleta ubabaishaji. Ubabaishaji upi? Kwa mfano, mimi hivi sasa hivi nafundisha, lakini kuna watu wanasikiliza darasa yangu wamenizidi mimi kwa umri, mimi ni mdogo kwao. Sasa anapokuwa anakuja kusimuliwa kwamba fulani kasoma kwa mtu fulani, mara mtu mwingine anapata picha kinyume chake. Itakuwa ShkMsabbah ndo kasoma kwa mzee huyu, sio mzee huyu kusoma kwa ShkMsabbah. Kwa sababu wakinitizama kwa umri watakataa, watasema hao wazee hawezi kusoma kwangu. Mpaka mtu anayejua sana lile jambo kama Ibn Abbas. Ibn Abbas kasomesha watu wanamzaa. Yeye ni mdogo, ukaona elimu mapema. Sasa kama hujajua historia, sasa itakuwaje Ibn Abbas amfundishe huyu? Unataka kuipindua, labda Ibn Abbas ndo kasoma kwa huyu. Hailazimu hivyo. Mwalimu anaweza kawa na umri mdogo kuliko yule mwanafunzi. Sasa ikadhaniwa kuwa mwanafunzi ndio mwalimu, mwanafunzi ndio mwalimu na mwalimu ndio mwanafunzi, kwa sababu ya ule umri. Ikatokea ubabaishaji wa kumtanguliza huyu na kumchelewesha. Kama ilivyokuwa na mwalimu akiwa na umri mrefu akafundisha watu ambao wanaweza kuwa wazazi na watoto wao, ikadhaniwa kinyume chake. Kwa hivyo na hili vile vile linajitokeza. Hatari hiyo nayo ni sababu. Kathratu riwayati anhu, wingi wa mapokezi kutoka kwake. Fala yuhibbu likthara min dhikri ismi, akawa hapendi kukithirisha kutaja jina lake ala suratin wahida, kwa picha moja. Yani kama mfano wewe unaulizwa nahau umesoma kwa nani? Salumu Msabbah. Sarfu umesoma kwa nani? Salumu Msabbah. Balagha umesoma kwa nani? Salumu Msabbah. Mantiki umesoma kwa nani? Salumu Msabbah. Usul hadithi, usul mustalah hadithi kwa nani? Usul fiqh. Sasa unaona tabu tena, mimi namtaja shehe huyo huyo tu, ngoja nibadilishe jina. Usul umesoma kwa nani? Yule shehe wa Kizanzibari yule mwenye vichekesho vichekesho. Umefahamu? Mantiki umesoma kwa nani? Yule shekhe anayefundisha fuoni kule. Balagha umesoma kwa nani? Sheikh Salum Msabbah. Kumbe ndio huyo mmoja, huko unamtaja kwa jina jingine, huko sifa nyingine, ili usionekane umesoma kwa mwalimu mmoja fani zote. Unajaribu kubabaisha babaisha, nayo vile vile ipo. Na hasa inapokuwa yule mwalimu kuna watu wanamchukia. Uko ulipokwenda wewe watu wanamchukia. Sasa hutaki kumtaja yeye kila wakati, basi unamtaja kwa majina ya kuficha ficha. Nayo inakuwa ni sababu wakati mwingine ambao ni ujinga. Mimi siogopi kutaja mwalimu wangu yote hata kama anachukiwa. Madhali kanifundisha nitamtaja kwamba huyu kanifundisha. Hata kama anachukiwa na watu, wache wamchukie, lakini mimi kanifundisha. Lakini wako watu ndio hivyo wanaogopa.
Anaogopa kusema nimesoma kwa fulani kwa sababu kuna watu wanajua hawampendi. Kama hawampendi hawampendi wao, mimi nimesoma. Haya, twendeni. Kwa hivyo nayo hiyo inaweza kuwa sababu ya kumbadilisha jina yule mwalimu au kumtaja kwa sifa nyingine. Al-aghradu alhamilatu ala tadlisi al-isnadi khamsa, malengo yanayopelekea kufanya ubabaishaji katika milolongo yako matano. Wahia nayo tauhimu uluwi al-isnadi, kuleta tuhuma ya ufupi wa mlolongo. Uluwi manake hapa ni ufupi wa mlolongo. Kila mlolongo ukiwa mfupi hadithi inakuwa na nguvu kuliko ukiwa mrefu. Kuna sanadi inaitwa ali na kuna sanadi inaitwa nazil. Sanadi ali manake watu kidogo mpaka kufika kwa Mtume. Sanadi nazili ni refu, imepita fulani kutoka kwa fulani kutoka kwa fulani kutoka kwa fulani kutoka kwa fulani. Sasa wakati mwingine anapunguza watu ili ile sanadi iwe fupi. Ikiwa fupi ionekane mara moja tu kaelezea imefika kwa Mtume. Kwa hivyo wakati mwingine anasababisha hivyo. Pili, fawatu shay'i min alhadithi, kupitwa kitu katika hadithi ya sheikh wa sheikh sami'a minhu alkathir, kasikia vitu vingi sana alafu linampita jambo. Kwa kumpita jambo anaruka katika isnadi, anaruka maneno kwa sababu hakuyasikia yote. Na hii nayo inatokea, ubabaishaji wa kuruka maneno kwa sababu hakuisikia hadithi yote vizuri. Sababu ya tatu, ya nne na ya tano, al-aghradhu thalathatu al-ula, malengo yale yale matatu ya mwanzo, almadhkuratu fi tadlisi shuyukh, yaliyotajwa katika tadlisi shuyukh, zinarudi tena kwa sababu. Asbabu dhammi almudallisi, sababu za kupondwa huyu mbabaishaji. Kwa nini anapondwa huyu? Thalatha, ziko tatu. Wahia, ya kwanza, ihamuhu samaa mimman lam yasma minhu, kuleta tuhuma kuwa kasikia kwa mtu ambaye hakusikia, inakuwa kama vile anasema uongo. Hii sababu ya kwanza, hakusikia kwa huyo mtu halafu yeye anatufanya sisi tuamini kuwa kamsikia, ili ni tatizo, ndio maana haikubaliki. Ya pili, uduluhu anil kashfi ila alihtimali, kukengeuka kwake kulifichua lile jambo linalowezekana, kwa sababu inawezekana yule mtu aliyemruka au aliacha kumtaja hakubaliki. Sasa yeye kamstiri au kamtaja kwa jina jingine, watu hawamjui, kumbe pengine na ila, pengine ni mtu dhaifu, anaweza kutuletea matatizo. Tukaenda kufungua vizuri, tukaweka wazi, tutajua kuwa huyu mtu aliyeacha kumtaja hapa ndo sababu ya kuikataa hii hadithi. Kwa hivyo ilikuwa muhimu atajwe. Halafu ilmuhu bi annahu law dhakara, kujua kwake kwamba angemtaja alladhi dallasa anhu, yule aliyebebesha kwake, lam yakun mardhiyan, asingekuwa anaridhiwa, ndio maana anamruka, anaacha kumtaja. Zote hizo ni sababu za kufanya hadithi iliyobabaishwa isikubalike. Nimesema mambo haya usiyaweke kichwani, jaribu kuyafahamu. Ukifika mbele huko katika kubobea sana, unapotaka kufanya utafiti, unapokwenda kusoma ukamsikia mwanachuoni katika kitabu kaelezea, unarudi kuzidi kuyafahamu. Lakini ukiyaweka sasa hivi yote kwenye kichwa, haya ni nadharia nyingi zitakuumiza. Tumefahamiana? Wewe jaribu kuzifahamu tu kwamba ziko sababu zake, kwa nini watu wanababaisha na hivi. Ukishapata ile picha kwa ujumla, basi usiende mno kuziweka kichwani hizi ukaumiza kichwa sasa hivi. Zina wakati wake wa kuzifanyia kazi. Hii ni kama kusuka waya za koili, ndugu yangu, eh? Mpaka ifike wakati unataka kuisuka koili ndio sasa unaanza kukunjua waya. Hukmu riwayati almudallis, hukmu ya mapokezi ya huyu mbabaishaji. Ikhtalafa alulamau fi qabuli, wametofautiana wanazuoni katika kukubali. Na hii qabul inaweza kusomwa kwa fatha ya kafu qabul, au ikasomwa kwa dhamma qubul, lakini qabuli ndio inasomwa sana. Ikhtalafa alulamau fi qabuli au fi qubuli, wametofautiana wanazuoni katika kukubali riwayati almudallis, mapokezi ya babaishaji, ala aqwali, juu ya kauli nyingi, lakini ashhariha, mashuhuri zake kaulani, kauli mbili, misimamo miwili ndio mashuhuri. Wa kwanza, raddu riwayati almudallisi mutlaqan, kuirudisha riwaya ya upokeo la mbabaishaji kwa vyovyote litakavyokuwa lirudishwe, aina yoyote ile ya ubabaishaji ikitokea, tupilia mbali riwaya yake. Huo ndio msimamo wa kwanza. Wa in bayyana samaa, hata baadaye akija kubainisha, oh, limsikia fulani na hivi na hivi, basi madhali ilitubabaisha, tuachane naye tu sisi, kisha kuwa haaminiki. Liana talisa nafsahu jarhun, kwa sababu kule kubabaisha tu kwenyewe ni jeraha tayari, ni dosari. Madhali kababaisha hafai na hadithi yake haifai. Huo ndo msimamo wa kwanza kabisa wa wanazuoni. Mbabaishaji yoyote katika fani ya hadithi aachwe na hadithi yake iachwe, ikiwa na aina yoyote ile ya ubabaishaji. Huu mkali, msimamo mkali kweli kweli huu, eh? Lakini wakati mwingine inasaidia. Kisu kimoja tu jamaa anachana hapa, tupa tu hadithi ya mbabaishaji, vyovyote itakapokuwa imebabaishwa, naye usimwamini kwa sababu mwongo ndio mbabaishaji.
Atafsilu ba, msimamo wa pili kuna upambanuzi, wa huwa sahihu, na mwandishi anatutilia ndani mabano, na huu ndo msimamo sahihi. Juu kasema wa hadha ghairu mu'tamad, kauli kali sana hii ya kwanza haitegemewi na wanazuoni, inayotegemewa ni ya pili, tafsilu, ufafanuzi, wa huwa sahihi, na ndo kauli sahihi. In sarraha bisamai qubilat riwayatu, akitamka wazi wazi kuwa kasikia kwa mtu ambaye kamsikia kweli, itakubaliwa. Tutafanya uchunguzi, riwaya yake hii ameieleza vizuri sawa sawa, na kwa watu waliowasikia tutakubali. Ai, kwa maana inqala, akisema sami'tu, nimesikia, au nahuya, mfano wake, qubila hadithu, hadithi yake itakubaliwa, kwa sababu ni kwa mtu ambaye kweli anaweza kumsikia kwake. Wa illam yusarrih bisamai, ama atakapokuwa hajaweka wazi kuwa kasikia, lam tukbal riwayatu, haitakubaliwa riwaya yake. Ai inqala, kwa mfano akisema an, kutoka kwa fulani, ataulizwa umemsikia? Mpaka atuambie kasikia hajasikia, atupe kauli ya moja kwa moja. Akisema nimesikia, tutakubali riwaya yake. Akisema inasemekana na nini, tutaiacha, asitubabaishe. Wa nahuiha lam yuqbal hadithu, na mfano wake hadithi yake itakubaliwa. Huu ndo msimamo ambao mwandishi wa kitabu anasema ndio msimamo bora, wa kwamba lazima zichunguzwe, zitizamwe hadithi za huyu mbabaishaji. Wakati mwingine anaweza kuwa kasikia kweli, wakati mwingine kuwa hajasikia kweli. Tusizitupe moja kwa moja kwa moja. Ule msimamo wa mwanzo hautegemewi na wanazuoni wengi, ni tupilia mbali tu, kisha kwa mbabaishaji huyu usikubali chochote kutoka kwake. Lakini kanuni za utafiti zinakubaliana zaidi na hii kanuni ya pili, kwamba hakuna mtu duniani ambaye atakuwa mkweli kwa kila jambo muda wote mpaka awe maasumu huyo. Mungu amlinde. Sisi binadamu sote hatuwezi kuwa kweli katika kila jambo. Tutasema tu uongo hata kama hatukusudii kusema uongo. Tumefahamiana? Wakati mwingine wanasema uongo bila kukusudia, umefahamu vibaya tu, umepokea sivyo, yanaweza kujitokeza. Kwa sababu sisi si maasumina, hatujakingwa na makosa. Aliyekingwa na makosa ndo ambaye hawezi kusema uongo. Anaambiwa na Mwenyezi Mungu, anapelekwa malaika, hilo acha, hilo hivi, hilo usiseme, hilo hivi. Sisi si maasumina. Kwa hivyo ukisema kwamba keshakuwa kababaisha kidogo mahala tuache kila kitu kutoka kwake, hii itakuwa haiwezekani. Na hata sisi mashekhe hamtosoma kwetu. Hakuna shekhe hata mmoja ambaye hafanyi makosa. Yupo? Mnamjua nyie shekhe ambaye hafanyi makosa? Sasa ukisema nataka shekhe ambaye hafanyi kosa lolote, utampata wapi? Humpati. Wewe unataka mtume akusomeshe, sio shekhe. Unataka ushushiwe mtume maalum aje kufundisha wewe, utampata wapi? Sisi ndio tuko sisi tunafanya mazuri, tunafanya mabaya. Tumombe Mwenyezi Mungu tu atudumishe katika mema, atusamee makosa yetu, atuepushe na makosa makubwa makubwa, tusifedheheke basi. Lakini kumpata shekhe aliyetakata hana kosa hata moja, huwezi kumpata hata siku moja. Unamtafuta mtu maasumu, wewe humpati, hayupo. Jitahidi tu kutafuta ambaye unamuona mwelekeo wake kidogo afadhali, ana nafuu, nzuri na nini basi. Lakini ndio hivyo hivyo sote, si kila mmoja Swahili ana lile, wengine wana madogo, wengine wana makubwa. Mungu atuepushe, tustiri. Kwa hivyo hayo ndio mambo. Bima yu'rafu tadlisu, kwa jambo gani unajulikana ubabaishaji? Tunaugundua vipi ubabaishaji? Yu'rafu tadlisu bi ahadi amraini, unajulikana ubabaishaji au unagundulika kwa moja ya mambo mawili. Alif, a, ikhbaru almudallisi, kutoa habari yule aliyebabaisha nafsihi, ikhbaru mudallisi nafsihi mwenyewe, idha suila, atakapoulizwa, mathalan kwa mfano kama jara ibn Uyaina, kama alipotokea Ibn Uyaina kule akaulizwa akasema a. Kwa hivyo atakapodadisiwa, atakapohojiwa, wakati mwingine mwenyewe anaanza kuonesha kuwa hapa nilifanya hivi, nisema hivi, nisema hivi, nisema hivi. Na ndio maana wakati mwingine kumuuliza mtu ni jambo zuri, japokuwa tunakasirika kasirika baadhi yetu kuulizwa. Watu wengi wanapenda kusema wao tu, lakini kuhojiwa hawapendi. La pili, nasu imamin min a'immati hadha shani, kueleza wazi wazi imamu au kiongozi katika viongozi wa jambo hili, binaan ala maarifati, kwa kujengea maarifa yake, dhalika jambo hilo, min albahthi, kwa njia ya utafiti, wa tatabu'i, na kufuatilia. Katafiti, kafuatilia, kaligundua, akasema hapa pana ubabaishaji. Lakini awe mtaalamu yupo aliyefanya hiyo kazi ya kutafiti na kufuatilia mpaka akabainisha ule ubabaishaji. Hizi ndio njia mbili kubwa za kujua ubabaishaji. Ama akiri mwenyewe aliyebabaisha, au watu watafiti halafu waone hapa amebabaisha. Mfano anatengeneza juice ya passion alafu anatangaza kuwa ni ya bungo. Umenifahamu? Hii juice ya bungo. Sasa mtu anakuja kunywa, anajua tofauti ya passion na bungo.
Anaambia hili si bungo bwana, au kama bungo limo kidogo sana. Sasa ile ndio ubabaishaji. Ubabaishaji ama akiri mwenyewe au aje mtu atafiti amwambie. Tumeelewana? Kama siku za mwanzo hapa Wazanzibari wengi walikuwa wanauziwa mchele alafu wanaambiwa huu Mbeya. Wengi walikuwa haujui mchele wa Mbeya ni upi. Basi msokoni wewe ukienda ukifika tu Mbeya hii, Mbeya hii. Kumbe si Mbeya. Nyingine si Mbeya, nyingine atoka hapo bonde la Kilombero eh? Lakini unaambiwa hii Mbeya hii kwa sababu ndio hujui. Siku moja kwenda Dar es Salaam feri pale ikakuta jamaa wengine nao wenzetu wa bara hawajui samaki. Asi anauziwa puju, anaambiwa huyu tasi huyu. Huyu tasi eh? Kipepeo anaambiwa huyu changu. Yeye anakwenda tu. Anaondoka pale samaki lina mgozi. Kwa sababu ndo hawajui samaki, anasukumiwa tu. Ubabisha. Sasa mpaka wepo mtu ambaye bwana huyu anaitwa hivi, huyu ladha yake hivi, huyu zaidi tunampika hivi, huyu hivi, huyu hivi. Ndio haya. Kwa hivyo kila mtu na namna yake. Asharu musannafati, mashuhuri vilivyotungwa fi tadlisi, katika ubabaishaji, wal mudallisina, na wababaishaji, au katika utapeli na matapeli, ubabaishaji na wababaishaji. Vimetungwa vitabu kubainisha mambo haya. Hunaka musannafatu, viko vitungwa au vitabu vilivyotungwa fi tadlisi wal mudallisina, kuhusu ubabaishaji na wababaishaji, au kuhusu utapeli na matapeli katika fani ya hadithi. Kathiratun, vingi sana. Asharuha, mashuhuri vyake ni hivi. Thalathatu musannafatin, viko vitungwa au vitabu vitatu lilkhatib al-Baghdadi, vimeandikwa na bwana huyu al-Khatib al-Baghdadi. Na nimekwambieni kila tukienda kwenye fani hii tunamuona al-Khatib al-Baghdadi anakuwa kidedea kati ya mkono kwenye mambo mengi kweli kweli, kafanya kazi kubwa sana. Na kwenye utangulizi alisema ana mkono mrefu sana huyu katika kuandika mambo haya eh? Wahidun fi asma'il mudallisina, kimoja katika majina tu ya wababaishaji. Al-Khatib al-Baghdadi anakutajia watu waliokuwa wamejulikana kuwa wanapenda kubabaisha katika fani ya hadithi. Fulani bin fulani alizaliwa mahala fulani, kaishi mji fulani, kafa mahala fulani, kababaisha kwenye hadithi fulani na fulani na fulani. Njegeres kawataja. Wa ismuhu, na jina lake, at-tabyinu, kubainisha, li asma'il mudallisina, majina ya wababaishaji katika fani ya hadithi. Sasa ndio maana akasema hapa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla hatuna maktaba hasa kubwa ya maana ya vitabu vya dini ya Kiislamu. Hatuna bado. Na tuliwahi kusema siku moja tuwahamasishe pia watu wanaojenga jenga misikiti na nini watengeneze maktaba ya Kiislamu kubwa iliyojaa vitabu. Mmoja katika watu nilimwambia, akasema tukijikaza tunaweza, lakini changamoto moja itakuwa kuvitunza vitabu hivyo visichukuliwe vikaenda vikakaa majumbani mwa watu. Si unajua watu wetu walivyo. Shekhe atakwenda pale anachukua kitabu harudishi. Nakwambieni atakwenda atasema kitabu pale atakaa nacho, ukimfuata nyumbani kwake ugomvi, ndio kitabu kimoja tu kikaa nacho mie kosa. Cha maktaba si chako. Wewe mbona umeshindwa kukitafuta miaka yote mpaka tumekuletea sisi? Ndio mashaka. Na pili, watu wengi watakuwa wavivu wa kwenda kusoma pale pale. Kazi kubwa sana kuhamasisha watu wafanye hivyo, lakini mengine yanawezekana, lakini muhimu kuwa na maktaba kubwa sana, sababu haya mambo yanataka reference. Si tunafundisha hapa, anataja mavitabu ambavyo sasa havipo katika mikono yetu. Haya, hicho kimoja fi asma'il mudallisin wa at-tabyinu li asma'il mudallisin wal akharani, na vitabu vingine viwili afrada kila minhuma, kakifanya peke yake kila kimoja katika hivyo, libayani nau'i min anwa'i tadlisi, kwa kubainisha aina katika aina za ubabaishaji, tadlisu shuyukhi, tadlisu isnadi, kavigawa vitabu vili tofauti. Atabinu li asma'il mudallisina, na kitabu chengine kinaitwa kubainisha majina ya wababaishaji katika fani ya hadithi li Burhanuddin Ibn al-Halabi, Burhanuddin al-Halabi. Wa qad tubi'at hadhihi risala, na hii ni risala ndogo lakini imeshachapishwa. Taarifu ahli taqdisi, kuwatambulisha watu wa utakatifu, bimaratibil mausufina, kwa daraja za wanaosifiwa, bitadlisi, kwa ubabaishaji, lilhafidh Ibn Hajar, tena Ibn Hajar al-Asqalani kafanya kazi hiyo, waqad tubiat aidan, na kimepigwa chapa. Tena unamwona Ibn Hajar al-Asqalani ambaye sasa kuna watu wanakuja wakimponda ponda, lakini kila tunakokwenda naye tunamkuta akachangia katika mambo mbali mbali mbali. Mungu awarehemu wote hawa na wape thawabu zao kwa kazi waliofanya. Al-mursalul khafiyu, mursalul khafiyu, mursal iliyojificha. Taarifu, Lughatan, almursalu lughatan ismu maf'ul, ni jina la mtendo, min alirsali, kutokana na kurusha au kuachilia, bimaana alitlaqi, kwa maana ya kuachilia. Kaanna almursila, kama kwamba mrushaji, atlaqa alisnada, kaachilia mlolongo, walam yasilhu, wala hakuunganisha. Walkhafiyu dhiddu aljali, na kilichojificha ni kinyume cha kilichokuwa dhahiri. Lianna hadha naua, kwa sababu aina hii na lirsali ya urushaji, ghairu dhahirin, haiko wazi, fala yudraku illa bilbahthi, haigunduliki isipokuwa kwa utafiti. Kama hujafanyika utafiti huwezi kujua, ndio kaitwa mursalul alkhafiyu. Hebu tuone istilahan, katika mapatano ya fani hii ya mustalah alhadithi, tukisema hadithi mursalun khafiyu maana yake nini? An yarwiya, apokee mtu, amman, kutoka kwa mtu ambaye laqiyahu, kakutana naye kweli, au asarahu, au kaishi naye enzi moja, lakini apokee ma lam yasma minhu, kitu ambacho hakukisikia kutoka kwake, bilafdhi, kwa tamko, bilafdhin yahtamilu samaa wa ghairi, kwa tamko ambalo inawezekana kasikia, inawezekana hajasikia. Kakala, kama vile kasema. Ukisema shekhe fulani kasema, si lazima umsikie wewe, unaweza kuwa umemsikia watu wengine. Kwa hivyo yale maneno ya yule muhindi anasema maneno yake matego, matego, maneno matego, maneno matego, maana yake maneno yake mtego mtego hivi. Ukimuuliza umesikia, akamwambia sijasikia. Anaweza kukwepa. Anasema qala, kasema. Kwa hivyo kakutega we. Umemsikia? Ah, kuna jamaa mmoja kanambia. Haya. Kwani nikisema kasema ni lazima nimemsikia? Kwa hivyo kaja na tamko limekaa kimtego mtego, inawezekana kasikia, inawezekana hajasikia. Hiyo ndio mursal khafi. Mithalu, mfano wake, marawahu Ibn Majah, alopokea Ibn Majah, na mara nyingi nukta hizo wanaziacha kwenye teo huko, imeandikwa hivyo, inaandikwa hivyo Ibn Majah. Marawahu Ibn Majah min tariqi Umar bin Abdul Aziz, kwa njia ya Umar bin Abdul Aziz, an Uqbata ibn Amir, kutoka Uqba bin Amir, marfu'an, moja kwa moja kwa Mtume sallam, rahimallahu haris al-harasi, amrehemu Mwenyezi Mungu mlinzi wa walinzi. Fa inna Umar lam yalqa Uqbata, kwa sababu Umar hakukutana na Uqba, kama qala al-Miziyu, kama alivyosema bwana Miziyu fil Atraf, katika kitabu chake kinaitwa Atraf. Umar bin Abdul Aziz ni katika matabina wadogo, si matabina wakubwa. Kakutana na baadhi ya masahaba, lakini si masahaba wakubwa wakubwa. Kwa hivyo Umar bin Aziz hakukutana na Uqba ibn Amir ambaye naye ni sahaba, hakumkuta. Yani Uqba bin Amir amefariki, Umar bin Aziz ama hajazaliwa au mdogo kabisa, hawezi kuweka kumbukumbu. Tumefahamiana? Kwa hivyo Umar bin Aziz akisema kaipata kutoka kwa Uqba bin Amir, itakuwa kuna mtu hapa katikati kamruka, kwa sababu hajakutana naye. Bima yu'rafu al-atrafu ni kitabu. Kwa jambo gani inajulikana? Yu'rafu al-irsalu al-khafiyu, inajulikana kurusha huku kulikojificha, bi ahadi umurin thalatha, kwa moja mambo matatu. Wa hiya nayo nasu ba'd al-a'immati, kusema wazi wazi baadhi ya maimamu, ala anna hadha rawiya, kwamba mpokezi huyu lam yalqa, hakukutana, man hadatha anhu, aliyesimulia kutoka kwake, au lam yasma minhu mutlaqan, au hajasikia chochote kutoka kwake. Watafiti wanazuoni waseme huu, kama hapa waliposema Umar ibn Aziz hajakutana na Uqba bin Amir. Kwa hivyo akisema kutoka kwa Uqba ataulizwa kaipata kwa nani? Ikhbaruhu, kutoa habari kwake, an nafsi, ye mwenyewe, bi annahu lam yalqa, kwamba hajakutana man hadatha anhu, na aliyesimulia kutoka kwake, au lam yasma minhu shay'an, au hajasikia kitu kutoka kwake. Mambo mawili. La tatu, majiu alhadithi min wajhin akhar, kuja hadithi hii kwa njia nyingine, fihi, ndani yake ziada tu shakhsin, imo nyongeza ya mtu, baina hadha rawi wa baina man rawa anhu, baina ya mpokezi na aliyopokea kwake. Kuna mtu anakuja kutajwa, inaonekana wazi kwamba ile sanadi moja imemkiuka mtu fulani, karukwa, hakutajwa. Wa hadha al-amru thalith, na jambo la tatu, fihi khilafun lilulama, kuna mzozo kidogo wanazuoni jambo la tatu, lianahu kad yakunu min naw'i al-mazidi fi muttasil asanidi, kwa sababu inaweza kuwa ni katika aina ya mazidi fi muttasil asanidi, inawezekana zikaja nyingine zimezidi, nyingine zimepungua, sio lazima iwe karukwa mtu. Hukmuhu, hukmu yake hadithi kishakuwa namna hii, mursalul khafi, hukmu yake nini? Huwa dhaifu. Mursalun khafi ni hadithi za lianahu min naw'i al-munqati, kwa sababu ni katika aina hadithi iliyokatika. Fa idha dhahara inqita'uhu, basi ikidhihiri kukatika kwake, fa hukmu hukmu almunqati, itakuwa hukumu yake imekatika. Kwa hivyo itafanywa utafiti, ikigundulika kuwa hapa kakiukwa mtu itakuwa munqati, ikiwa haijagundulika itakuwa vile vile mursalul khafi. Asharu musannafati fihi, mashuhuri vilivyotungwa katika kuelezea jambo hili, kitabu tafsili limubham almarasili lilkhatib albaghdadi. Tena al-Khatib al-Baghdadi unamkuta kafanya kazi kubwa hapa, kinaitwa kitabu tafsil, kitabu cha upambanuzi, limubham almarasili, kwa hadithi zilizojificha ambazo zimerukwa, lilkhatib al-Baghdadi, cha al-Khatib al-Baghdadi.
Baada dakika ngapi tupate adhana? Ha? Basi kwa leo pametosha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.